Lakini nikupongeze sana, umekuwa ni mwepesi wa kusapoti vipaji kwa ajili ya vijana ambao wanachipukia.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu.
Yes, hongera sana katika hilo. Nimeona si mmoja wala si wawili, wengine wamenifikia wakizungumza kabisa, nimesapotiwa na Mwasabwite, wengine wamenionyesha njia.
Yes, napenda.
Hii siri ni ipi hasa, Edson Mwasabwite?
Yaani ni kutokana na maisha ambayo mimi nimetokea. Kuna changamoto kubwa sana, kuna vipawa vya watu viko huko mtaani, lakini hawana hela, hawana uwezo. Sawa, kuna huyu mmoja anaitwa Mpulila.
Ndio.
Mpulila alikuja, nilifanyia video mimi, ile video yake nilifanya mimi.
Ndio.
Umeona, lakini yuko mwingine anaitwa Undule Mwambesela. Amenishirikisha kwenye wimbo unaosema awe ni nani. Awe ni nani, yupo kwenye channel yangu. Nimefanya mimi. Ninapenda sana kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu amenisaidia mpaka nimefika hapa.
Okay.
Na kama una uwezo wa kufanya kitu kwa ajili ya mtu, kwani usifanye? Changamoto kubwa ya waimbaji, ninarudia kusema, ni namna ya kuonyesha vipawa vyao. We sasa hivi video moja ukitaka ushuti Joseph, si chini ya 700,000, si chini ya 800,000. Si chini ya 700,000, si chini ya 800,000.
Si chini ya 800,000.
Sasa utafanyaje? Mwaka huu nataka ni shuti nifanye kazi zaidi ya 100. Unafikiri kila kazi mwaka huu zaidi ya 100 zitapanda content zaidi ya 100 kwenye channel yangu.
Mwaka huu wa 2023. Hatari.
Sasa kila content unatakiwa uwe na 300,000, utaipata wapi hiyo pesa? Zaidi ya milioni 30 utaipata wapi? Sasa Mungu amenipa vifaa, ninatoa muda wangu, ninatoa nani na mke wangu, tunafanya. Tunafanya.
Safi sana.
Na Mungu wa mbinguni analiona, naamini watu wengine watawaona, wataendelea kuwasupport.
Sawa.